Nasikia Ebola imekuja.
Jesus Christ.
Nasikia inatoka Amerika, sasa watengeneze hapa hospitali Kenya. Kwani umerogwa? Madaktari watatoka huko wakuje huko nje walete hiyo Ebola. Sasa hapo kuna kitu kinaenda. Nilikwambia Kenya inatafutwa na nchi za nje. Nilikwambia 5 years ago wanatafuta Kenya landing, sababu Kenya ni very strong.
Don't say that. Don't put that message out there.
Mumesaini sasa hiyo Ebola iletwe hapa. Angalia wazungu watoe kwao, na Amerika ndio kubwa kuliko Kenya mara ngapi unafikiri? Amerika utaenda almost 8 hours juu na ndege, hauja land juu. Sasa huko kwao hakuna mahali ya kujenga Ebola.
Acha nikuombee Mheshimiwa Ruto, Mungu akuonekanie, akupatie akili na maarifa jinsi ya kuongoza Wakenya, ili usione pesa peke yake, uone maisha ya Wakenya kwanza, uweke mbele.
Oh yes. Ebola. Ati ukipata nini? Ebola. Ukipata Ebola masikio yako haitakuwa sawa, hata haitakuwa inasikia Kasongo akidanganyana. Na macho ikikuwa baya, unajua hata haiwezi ona Kasongo akikonda. Huwezi ona hata mali ya Kenya ikiibi. Hii ugonjwa ni baya, lakini tumesema haishiki watu watu watuta. Watu watuta hawezi pata. So hata watu watuta wanafaa waambie Kongo.
Ni kama Ruto amekula deposit ya Ebola. Na sisi tunamwambia mapema arudishe hiyo depo huko kwa Trump. Hakuna vile hiyo quarantine itafanyika Laikipia, either ifanyike Sugoi ama State House.
Oh my God.
Yaani mtu akipatikana na Ebola kule Minnesota analetwa Laikipia Kenya. Mwamerika akipatikana na Ebola kule Washington DC ama Michigan analetwa Laikipia Kenya.
Hao wa Ebola wanafika alafu kidogo kandarasi ama tunavyoita kwa Kiingereza contract inakuwa public ya kumine Mrima Hill, which is value yake inaweza tulipia deni tuko nayo Kenya, and I'll presume half of it. Sasa wacha tu niwaulize, ni Kilifi tunaenda kuwazuia wasifike kwa hiyo mlima? Ni Laikipia tunaenda? Ni street tunarudi kupiga kelele reject finance bill?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Jehova Baba Mungu wa mbinguni, hata wewe unaona we've tried and we will still try, but please, ukianza kujibu maombi, anza na hiyo yenye kila Mkenya ako nayo at the back of their head.
Sitaka tusimame na Rais William Samoei Ruto. Tumeona hii mambo ya Ebola, wale wazungu wamepatikana na ugonjwa wa Ebola pale Kongo, wanakuja Kenya. Tunashukuru sana. Na hiyo kazi nataka utupatie mdosi.
Ruto anataka kununua Ebola. Ebola moja anataka kununua 10 billion. Alafu akuje hapa Kenya atuuzie Ebola. Ati Ruto anunue Ebola kutoka US akuje nayo hapa Kenya, alafu aanze kuuza mask za Ebola.
Oh my God.
Mask moja 5000.
Jesus Christ.
Mask ya VIP ni 10,000.
Allah. Allah.
Ujinga kama hiyo nani atakubali? Nani atanunua Ebola? Eh? Nani anunue mask ya Ebola?
Hapana. Tunajua tunasema two term na tuna support serikali. But hapa kwa Ebola is where we draw the line.
Kenya ni nchi yetu. Kenya wanyonge wanaumia, wakubwa wamenyakua pesa, zingine zinapelekwa Italy, zinapitia huko zinaenda London, zinatoka London zinarudi Kenya, zinaingia kwa mfuko ya watu, zingine zinaletwa in terms of dollars, zinawekwa kwa nyumba za watu, wakati wafanyikazi wanao.
Lipa ushuru na kodi, watoto wao wanaumia, hawezi kwenda shule. Tusikize maombi yetu, imekufikia yote, tunawacha kwako tukiamini. Amin.